Wa Kenya hivi sasa ndio kimepelekea labda ufisadi kupanda, gharama ya maisha kupanda? Maanake kama ulivyoelezea, baada ya maandamano gharama ya maisha ilikuwa chini, sio ilivyo sasa ambapo unakuta kuna kodi ambazo ziliweza kuwekwa na kadhalika. Hauoni hiki kimya chako sasa ndio kinapelekea matatizo kwa Wakenya kuendelea?
Sivyo, maanake sisi tulikuwa tumeongea hapo mbeleni na serikali haikutusikiza. Lakini vile unavyojua tulikuwa tuko huko uwanjani kufanya maandamano na athari mingi ikapatikana. Serikali ikatuma polisi ikaua watu wetu wengi zaidi, lakini sisi tulisema tungeendelea mbele, japokuwa marafiki wa Kenya wengi walitushauri ati tuzungumze. Kwanza jirani wetu hapa Mama Samia Suluhu alikuja hapa Kenya kwa mwaliko ya Bwana Ruto ili aje hapa atupatanishe, lakini alipokuja hapa Bwana Ruto akabadilisha maoni yake, watu wake wakakataa asikuje kwa mazungumzo.
Samia.
Mama akakaa hapa siku mbili, baadaye akarudi nyumbani. Marafiki zingine wameongea kama Rais Ramaphosa Afrika Kusini na sisi, na baadaye wakatuma Rais mstaafu Obasanjo akaja hapa, tukawa naye na kikao ya kifaraga, na baada ya mazungumzo tukaelewana kwamba tutaweka jopo kazi ya kufanya mashauriano ya kuongea ili tuweze kupata suluhu kwa suala nyeti ambayo ziko hapa.
Obasanjo.
Sasa tukakubaliana ati kila pande itatoa watu tano tano waanze hizi mazungumzo, na hiyo ndio sasa mazungumzo imeanza ikiongozwa na Bwana Kalonzo kwa upande wetu na Bwana Kimani Ichung'wah, na sasa tunasubiri, na tukakubaliana ati hatutasema yeyote ambaye itaweza kuleta
Kuharibu mazungumzo.
kuharibu mazungumzo. Hiyo ndio sababu mimi nimekimya, nimesema nikae kimya, niongoje mpaka ya mazungumzo yale yaishi.
Hivi unamaanisha kwamba una imani na kikao hiki cha mazungumzo ya maridhiano na mapendekezo ambayo yatakayotolewa kwenye kikao hichi ambacho kilikamilisha kuchukua maoni ya Wakenya?
Sisi tunatarajia watakuja na suluhu, lakini sitaki, niko na maoni yangu, lakini sitaki kutoa sasa, maanake itasemekana ati mimi ndio nimeharibu. Mimi nataka nisubiri mpaka mazungumzo yaishe, na ikiwa kama suluhu itapatikana basi itakuwa sawa sawa. Lakini ikiwa kama kutakuwa na tatizo tutaendelea kupambana vile tulikuwa napambana.
Kwa upande mwingine kumetokea watu na nitawataja viongozi kutoka sehemu ya Mlima Kenya, kwa mfano naibu wa rais akitoa shutuma dhidi ya mazungumzo haya. Kuna viongozi kama kina Ndindi Nyoro ambao walitokea wakasema kwamba